Huwa ni mpenzi mwana michezo, ni wasaa mwingine tena tunaona kujadili masuala ya kimichezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na sajili zinazoendelea ndani ya klabu kubwa Tanzania, klabu ya Simba Sport. Anakuambia hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Simba Sport sahizi wamemaliza usajili mpya wakiwa na ubaya ubwela. Tunasemea ule ubaya ubwela uliokuwa unazungumzwa sasa umekuwa ni ubaya ubwela plus. Sahizi upande wa pili kimya, Simba Sport anatamba kama alivyokuwa akitamba zama zake zile za miaka 4 iliyopita. Simba Sport ameanza kufanya mambo yake kimya kimya na anayamaliza kimya kimya, huku watu wakilia kimya kimya pia. Simba Sport amekamilisha sajili tatu kubwa za muhimu mwisho wa msimu, na tunasubiri tuone kipi kinakwenda kutokea mwanzo wa msimu. Kilichobaki ni Simba Sport kuombea wachezaji wake dua ili wachezaji wabaki, lakini pia kulikuwa kuna taarifa kubwa kuhusiana na ofa zilizokuwa zimetumwa kwa wachezaji Elia Mpanzu Kibisawala, lakini pia na Jonathan Sowah ambaye alijiunga na Simba miezi 2 nyuma hapa, na ofa hizi zilikuwa zipo namna hii. Kabla hatuja zungumza zile sajili mpya, tunaomba tuzungumze kidogo swala hili la ofa ambazo zilikuwa zipo mbele ya klabu ya Pyramids na klabu ya Al Hilal, ya Al Ahly kumradhi, walituma ofa kwa pamoja, huku klabu ya Al Ahly walikuwa wanataka mchezaji Elia Mpanzu Kibisawala. Klabu ya Pyramids wao waliwahitaji Jonathan Sowah na Elia Mpanzu. Al Hilal walituma ofa ya bilioni 2 kwa Mpanzu, lakini wakataka kuongeza pia dau baada ya Pyramid kuingia katika sakata hili la hapa. Ishu kubwa ilikuwa ni uuzaji wa Fiston Kalala Mayele. Sasa Al Ahly waliwataka Elia Mpanzu na Jonathan Sowah kama watamkosa Fiston Kalala Mayele, lakini pia klabu ya Pyramid walimtaka Mpanzu kama wakimuuza Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo hapa mchezo ulikuwa ni Mayele kwanza afanye move na timu ziweze kumchukua. Sasa Simba Sport wakaweka msimamo mkubwa, hawataki kuvunjiwa timu katika kipindi hiki cha mwisho ambacho kupata tena mchezaji mzuri na mkali ni ngumu sana. Ndio maana kipindi kile ilikuja ile swaga ya Elia Mpanzu iPod K Sim, ishu ilikuwa iko namna hiyo. Lakini swala la usajili sasa, Simba Okello kijana kutoka katika klabu ya Vita Club amefanya vizuri akiwa na timu ya taifa ya Uganda. Simba Sport wamekwisha malizana mazungumzo rasmi na mchezaji huyo Okello, na kubwa zaidi hapa anakuja kusaini Simba mkataba wa miaka 3. Simba Sport wanahamua kujilipua mwisho huu, na lingine ni Selemani Mwalimu. Kwa Selemani Mwalimu hapa unaweza ukaniambia kwenye comment unahisi sisi kumchukua Selemani Mwalimu kutoka katika klabu ya Wydad Athletic kwa mkopo itakuwa ni usajili sahihi au si sahihi? Lakini kwa upande wangu mimi naona ni sawa tu kumchukua Mwalimu na aje atuoneshe kile ambacho alikionyesha akiwa na Fountain Gate baada ya kukosa nafasi katika klabu ya Wydad Athletic. Na mchezaji Tete amejiunga sasa rasmi na kambi ya Simba Sport baada ya kufanya vizuri sana akiwa na klabu yake ya ASEC Mimosas. Sasa amejiunga na klabu ya Simba Sport kwa mikataba wa miaka 2. Tusubiri tuone kama anakuja kutuonyesha yale ambayo Zimbwe Junior ameyafanya katika Simba msimu mingi. Usahau kusubscribe. Asante, tutakutana wakati mwingine.